Akichelewa kama mambo yake yanaharibika hivi. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia. Kikubwa ni kuelewa tu na kumwomba Mungu changamoto katika maisha isiwepo.
Na jana natoa matatizo yangu, anaambia mi labda wiki ijayo ndo nitakuwa na hela. Haya, namaliza kuongea hilo, anaingiza la kwake. Mm.
Mimi kwa mtazamo wangu,
Ndio,
na kama unapenda kufuatilia vipimo,
ndio,
ukisoma namna damu inavyoanza kunaswa kwenye sumaku ili kutambua kuwa mtu huyu ni positive, ni sekondi 5 mpaka 6.
ndio, ndio, ndio.
Mpaka inapofika dakika 1 tayari imeshatoa briefing kuwa mtu huyu ni positive.
Mm. Okay.
Sasa kitu cha kwanza utapoenda kupima kokote, liangalie hilo kwa utulivu.
Mm.
Sema bahati mbaya unaweza ukapima sehemu wewe ukaletewa majibu tu, lakini kitu cha kwanza angalia hapo kwa umakini sana.
Mm.
Angalia hapo kwa muda gani, pia kwa muda gani.
Kwamba inapia kwa muda gani?
Ndio maana huwa mimi napenda kusema
Ndio.
tujitahidi sana kupunguza mafuta. Mtazamo wa mtu mwingine anaweza akasema kukawia, kwa sababu kipimo kinachukua dakika 10 mpaka 15, mwisho 20 kwa mujibu walivyotengeneza.
Mm.
Lakini ukifuatilia hasa
Mm.
kinakupa mwelekeo, dakika 1 ushajua kabisa huyu mtu yuko upande huu au yuko upande huu.
Gani? Mm.
Sasa mimi nitatafuta namna ya kusaidia
Ndio,
ili uendelee kuitumia mara moja,
ndio,
lakini kipimo chako kinachelewa sana kuthibitisha kama wewe ni mgonjwa. Kwa sasa tusitibu hofu.
ndio,
Tusitibu hofu. Inaweza kesho au kesho kutwa unaweza kuingia kutengeneza.
ndio,
Sasa tuitaka nitampa make siko nazo nyingi sana kama 20 30.
ndio.